Bwana, kutoka hapa uwanja wa Dodoma Jamhuri. Leo ni mtanange unaanza, ni Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Ni mtanange utakwenda kupigwa katika dimba hili la Jamhuri, na hapa leo tayari Bwigane TV tumewasili mapema kabisa, na hii ni hali ya uwanja kama unavyoiona kutoka hapa Jamhuri. Mashabiki wa Simba Sports Club tayari wakianza kukata tiketi, zoezi likiwa linaendelea. Mchezo utaenda kupigwa majira ya saa 12. Kama unavyoona mashabiki wa Simba tayari wamejitokeza kwa wingi kabisa. Uwanja umependeza, uwanja kwa nje ukitazama, licha ya Simba Sports Club kuwa mgeni leo hii, uwanja umekuwa una rangi ya nyekundu lakini nyeupe na blue, kwa maana mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi sana. Kama unavyoona uwanja umefurika, jezi zikiwa zinaendelea kuuzwa, lakini pia mashabiki wakiwa wanaendelea kumiminika. Saizi ni majira ya saa 6, ni mapema kabisa, muda bado uko, lakini mashabiki wa Simba wamekuja mapema mno. Hii inaonyesha nini? Inaashiria nini? Wanaamini timu yao, kile kinachofanya timu yao huenda ndio kimefanya leo watiririke hapa uwanjani. Kama unavyoona shangwe, vibe mbalimbali ikiwa inaendelea hapa uwanjani. Kama unavyoona wakiwa mashabiki wa Simba wanaendelea kumiminika hapa, lakini kumbukumbu tu mchezo wa mwisho Simba Sports Club walicheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa pale Amaan Complex Zanzibar na kuibuka na ushindi wa mabao 2 na kuokota alama 3. Hivyo Simba Sports Club michezo mitatu pointi 9. Leo mchezo wa 4 dhidi ya Dodoma Jiji ambaye ana pointi 6 na michezo mitano. Nani anakwenda kubeba alama 3 dhidi ya mwenzie ndani ya dimba la Jamhuri hapa Dodoma? Atakuwepo Simba Sports Club au nani? Kumbukumbu Simba Sports Club katika dimba hili hajakuwa na wakati mzuri sana. Mara ya mwisho tukitazamia alishinda goli 1 kabla uwanja wa Jamhuri kufungiwa. Alifunga goli 1 na goli hilo lilifungwa na Fred Funga Funga ambaye alikuwa mchezaji msimu jana kwa Simba Sports Club. Hivyo tutazamie mashabiki wao wanaripi la kuzungumza katika mchezo huu. Mapema kabisa tayari wamejitokeza katika viwanja hivi. Wanatuambia nini zaidi kuelekea mchezo huo? Mambo vipi?
Salama, naambia dada.
Kwema.
Kwema.
Majina yako unaitwa nani? Tazamia kamera.
Kwa majina naitwa Hamis Charles Kusena, natokea tawi la Kongwa. Kiufupi na mimi sana timu yangu. Kikubwa nilichofuata hapa ni kumwangalia Musa Kamara na timu yangu yote kwa ujumla.
Ni kwa nini Musa Kamara?
Musa Kamara yeye ndo legend wetu, katupeleka mpaka hatua ya makundi. Ukiangalia ile mechi alikuwa man of the match. Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kufika uwanjani na kushuhudia kikosi changu. Nashukuru sana, nampenda sana Sheikh Malone na wengine wote.
Umejisikiaje na umejiandaje leo kukiona kikosi ukiwa live kabisa katika uwanja wa Jamhuri?
Nipo fulu dadangu kuhusu hilo, usiwaze wani, natumaini matokeo yatakuwa mazuri katika timu yetu.
Tofauti na Kamara, mchezaji gani mwingine unatamani leo umuone?
Wao wengi sana ikiwemo Kibudi mkandaji yule hatari sana yule.
Kibudi. Mmefanya sajili mpya jamani, hata mchezaji mpya Kibudi mshamzoea katika uwanja huu.
Ateba, naweza nikasema ni Haaland yule. Kabisa.
Nani?
Haaland kabisa.
Harani.
Amna, nachokwambia ukweli ndio huo. Kazi wanayo tarehe 29 wajipange. Sitaki niongee mengi. Poa poa, ubaya ubwela.
Kwa nini tarehe 29 wakati leo tunatazamia game ya Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji hawa ndugu zetu wadogo zetu.
Umekimbia mapema tarehe 29.
Amna, yani huko wamejificha sana, kwa hiyo habari yao ishaisha. Wameshakatwa hapo, ishawa moyo. Wakae vizuri wapigwe. Aziz Ki ukimwangalia tangu lini kafunga goli dakika 180 ya Teba, dakika 17 tukasha score.
Dakika 17 mchezo wa kwanza ni msimu.
Yani ni dakika 17 tu nilizompa. Haina shida.
Pamoja na ugeni wa wachezaji, tukiangalia kiwanja cha mkoani kutoka kusajiliwa kwa Simba Sports Club, viwanja vya mikoa, na tukisema kwa pichi sio kama ile walikuwa wanatumia wachezaji wa Simba. Hii kwa mashabiki haiwapi wasiwasi kuelekea kupata matokeo?
Ni kweli, lakini najua hiyo ni changamoto kubwa, lakini itabidi tupambane maana ndio viwanja vyetu. Najua kweli hiyo ni changamoto. Watu kama kina Musa Kamara hawajawahi kugusa ardhi kama hii ya Dodoma.
Akina Ahoua, Fernandez Mavambo.
Ahwa chazi shale. Achana na hiyo dada. Kabisa najua, lakini itabidi tupambane tukomae. Wapo kina Mzamiru watatubeba.
Mzamiru hayupo leo na Kagoma anakwenda kukosekana leo.
Kabisa. Kama kawaida Simba ni chama kubwa, walioko hapo naamini wataenda vizuri mama.
Sasa vipi leo mlikuwa mnataka kumuona Kagoma leo?
Kagoma nitegemea makubwa, amemlilia sana.
Hajasafiri na timu.
Lakini kuna mambo ndio hivyo, lakini nahisi kazi itaenda vizuri. Fabrice Luamba Ngoma.
SGR nayo haijasajili na timu. Haijasafiri na timu.
Haina haja, wote hao leo kutajia hata kama hawapo. Kazi ipo, nakwambia washapigika Dodoma. Matatu ni machache sana, ni matatu.
Wewe ni wa wapi kwanza, mzaliwa wapi?
Mlima Gata.
Hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma
Shinda kuonyesha uzalendo kwanza.
uzalendo kwanza ndio, lakini ukiangalia I love you Simba, naipenda sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mashabiki wa Simba kati waliojitokeza katika viwanja hivi. Hii ni Bwigane TV, usisahau kusubscribe, comment na kulike kutoka hapa Jamhuri Dodoma.